Ubarikiwe na Kristo. Kichwa cha somo la leo kinasema sheria za desturi zilizofutwa na Kristo. Sabato na sikukuu. Sheria za desturi zilizofutwa, Sabato na sikukuu. Leo ni wiki ya tatu kama utangulizi tu. Leo ni wiki ya tatu katika kusoma hizi habari za jinsi ya kuziishi sheria za Mungu. Katika vitu ambavyo vinasumbua Wakristo, tunaona vitu kama wokovu, Wakristo wengi hawajui maana ya wokovu na lakini hata habari za sheria za Mungu, amri za Mungu, torati ya Mungu. Niishike nisiishike. Wengine wanakuambia torati ikishaondoka hakuna matumizi, hakuna amri, hakuna nini, sisi tuko kwenye neema. Ni mahubiri ya uongo. Tuliona, tulithibitisha. Wiki ya kwanza tulianza tukazitofautisha kwenye sheria za Mungu, tukaona kulikuwa kuna aina mbili kubwa za sheria. Kulikuwa kuna sheria za desturi, jina lake jingine kwa lugha ya King James au hata lugha za Kiingereza, Biblia za Kiingereza anaziita ceremonial law, sheria za maelekezo tu ambazo ndani yake hakuna wema na ubaya. Kwa mfano kula vyakula na nini au kushika siku na kutokuzishika. Lakini tukaona zilikuwa zinaleta adhabu kubwa, kuna na watu ziliwaua kama Sabato na nini. Wiki ya pili iliyopita, wiki ilikuwa ni somo la pili, tukaanza sasa kuzianga. Na kwenye wiki ya kwanza nikumbushe bado kitu kingine. Tukaona kwamba pamoja na kwamba Yesu alikazia akasema msidhani kwamba nimekuja kutangua sheria. Nimekuja kuzikamilisha. Na akasema mtu yote atakaye tengua sheria hata ndogo, hata hizi iliyo ndogo na kuwafundisha wengine, akamwambia hatuna sheria hatuna nini. Biblia inasema atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kwa nyingine zile sheria zikaondoka. Lakini tukaona kwamba Yesu alichokuwa anaongelea, alikuwa anaongelea kundi la pili la sheria zilizoitwa nini? Sheria za dhamiri, za ndani, zenye za mema na mabaya, ambazo sio maelekezo, sio desturi ya kufanya mambo, hapana. Ni sheria kwa mfano kama kuua, kama kuzini, kama kuasherati, vitu kama hivyo, uchawi, hizo zote. Zote zilikuwa ni sheria za Mungu, lakini zilikuwa nyingine ni za kwa mfano kufanya uchawi. Uchawi unaua, unafanya nini? Unachukua nafasi ya Mungu, watu wanaabudu mashetani nini. Huwezi kuniambia kwamba hiyo sheria iliondoka. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kujifunza kuzitofautisha kwamba sheria za kale tulizitoa katika vitabu vya Agano la Musa lile, Agano la Mungu na wana wa Israeli, kuanzia kitabu cha pili, Kumbukumbu la Kutoka, Walawi, mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, hata na sehemu nyingine alikuwa anaendelea kuongeza sheria zake. Tukaona kwamba zilikuwa zimegawanyika katika makundi mawili. Tulizifafanua kwenye somo la kwanza. Somo lililopita la wiki ilio na tukaongea kitu kimoja, tukaongeza kitu kimoja kwenye wiki ya kwanza. Najaribu kuwakumbusha. Tukaona kwamba pamoja na kwamba hata hizi sheria za ambazo ni za nafsi, za mema na mabaya, sheria za kutenda dhambi kwa asili na nini, bado ukaona ujio wa Yesu Kristo pamoja kwamba uliondosha zile sheria za desturi na ukazikazia hizi sheria nyingine. Kwa mfano aliposema kwamba zamani mliambiwa kwamba msizini kwenye Mathayo 5:27. Lakini mimi nawaambia hata kumwangalia mwanamke au mwanaume na kumtamani ni kuzini tayari. Hazitalingana nguvu, hazitalingana adhabu, lakini zote sitawaachia hivi hivi, nitazichukulia kama umetenda dhambi. Kwa tukaona kwamba watu wanapokuambia kwamba sheria zimeondoka wanadanganya. Wanakuwa tu wanahubiri vitu vinavyowafurahisha lakini sicho Kristo alichohubiri. Nani ananielewa? Somo kama hili unaweza kuniambia kwamba sio somo muhimu. Sio somo la kumkuza Mkristo. Lakini leo yuko kumuuliza Mkristo hajui tu, hatujui. Ameziondoa lakini mauaji, mauaji tunaona ni kitu kibaya kwa vyote vile. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba sheria iliyobaki ambayo Mungu aliitunza asiondoshe ni mauaji. Hapana. Sheria zote. Na tukaona kwamba kwenye zile amri zote 10 za Mungu, pamoja kwamba kuna sheria nyingine nyingine, lakini amri 10 za Mungu karibu zote Yesu Kristo alizirudia, akazitunza, akazithibitisha. Kutoa amri iliyokuwa imebaki moja, amri ya 4 ya Sabato. Hilo aliondoa, nitaithibitisha. Na tukaona kwamba pamoja na kwamba alizikazia kwenye Agano Jipya, kwenye Mathayo 5 alizihariri, kuhariri ni kwa edit, kuandika upya. Ilikuwa imeandikwa hivi, ukimua mtu lakini mimi nawaambia hata kumuonea hasira na nini bila sababu. Kwa hiyo ni kitu kiko wazi. Na akatahadharisha akasema mtu atakaye zitweza hizi sheria hizi Akaanza kuwahubiri na wengine. Alikuwa anajua kwamba watatokea watu wazikatae. Nani ananielewa? Anasema atakaye zikataa hizi sheria na kuwahubiri wengine, kuwafundisha hivyo, atakuwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Sehemu nyingine anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa mtu anakuambia tumeondoka, amri za Mungu zimeondoka. Sasa Kristo alikuwa ina maana sasa ameelewa sasa. Au alikuwa haelewi anachokisema. Yeye anakuambia mkinipenda mtazishika. Mtu asiyezishika amri zangu huyo ndiye asiyenipenda. Na tukaona kwamba katika upana wote wa sheria za Kristo kimsingi alikuwa anamaanisha neno la Kristo. Akisema mkinipenda mtalishika neno langu. Hiyo ni Yohana 14. Sasa hiyo ilikuwa ni utangulizi wa lile somo la kwanza, ilikuwa nafafanua ya mambo. Wiki iliyopita tukaongelea habari za vyakula. Miongoni tukaanza sasa, bado nataka kwenda mbele lakini kuna kitu sijakimaliza. Naomba mnisamehe. Ikusudi nikumbushie. Kwa sababu wakati mwingine Wakristo hatupati hata muda wa kurejelea mambo tuliyojifunza. Tukaona kwamba hata kama hizi amri za mema na mabaya, amri za dhamiri, Yesu Kristo sio kwamba tu alizithibitisha na akadai msizivunje, bado akazikazia, akazikamilisha. Zilipokuwa zimepungua, zilipokuwa zimelegea misumari na nondo akazikaza upya. Pamoja na hayo aliongeza kitu kinaitwa rehema. Sheria ile ile ina uwezo wa kunihukumu, inaweza kuhukumu, lakini zamani ambapo ulikuwa ukikamata umeitenda, zamani mtu akamatwa amefanya uzinzi alikuwa anauawa pale pale. Yesu Kristo sio kusema kwamba amesema msiwaue kwa sababu uzinzi hauna shida tena. Aliongeza tu rehema na muda wa kutengeneza naye. Nani ananielewa? Wewe niwaambieni mfano mmoja. Ukienda benki kukopa hela, ukapewa muda mrefu wa kurejesha, unaweza ukadhani kwamba umefanikiwa. Sawa, haitakuumiza kwa sababu utakuwa unarejesha kidogo kidogo. Lakini ukitafuta jumla ya hela utakayokuwa umerejesha baada ya miaka 7 6 mabenki yanayokopesha, utajikuta umekopesha hela umerudisha nyingi zaidi kama ungerudisha ndani ya miaka miwili. Ndio sio? Vile vile pamoja na kwamba Yesu Kristo ametupa rehema, akatupa na muda mrefu wa kutengeneza naye, lakini ukitafuta jumla ya impact au uzito wa zile dhambi, zile amri, unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu muda wa kurejesha ni mrefu. Kwa hiyo tunatakiwa anasema aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Nani mwenye kuelewa anachokisema? Usitoke hapa bila kuelewa. Na unatufuatilia, uelewe. Kama uelewi tuwasiliane. Kama uelewi njoo hapa moja kwa moja ukae hapo ukajifunze. Utoke nyuma internet. Hebu tuendelee. Sasa wiki iliyopita tukaongelea habari za vyakula. Haya mambo unaweza kuona ni mambo madogo, lakini kuna maeneo, kuna Wakristo habari za vyakula ndivyo wanavyoviabudu. Mungu amesema usile hiki. Motoni unaelekea wewe. Kwa unakula hiki. Unakula kitimoto. Motoni unaenda. Wale watu wanakula mamba, yani yale majamaa yamesubiri kuchoma moto. Tukaona sihitaji kulihubiri upya, tuliongelea habari za vyakula, tukaona kwamba kula vyakula na kutokula vyakula hakumuongezei mtu chochote mbele za Mungu. Lakini akasema kama kula kwako na kunywa kwangu, kula kwako na kwangu kuna kutamkwaza mtu hata aliyeko nje ya Kristo, basi hicho chakula usikile tu kwa sababu sio kwa sababu zako, ni kwa ajili ya upendo wa huyo mtu mwingine. Nikatoa mfano. Nikienda katikati labda ya maustazi hawali, kwa nje wanakuambia hawali lakini nasikia wanakula. Lakini kwa vile wanasema hawali kitimoto, na mimi nitaacha kula sio kwa sababu nina sheria ya mimi kutokula, hapana, ili kusudi nisiwakwaze wasio, nisije nikamtukana Kristo katikati yao. Yamkini watampenda waje wamkaribie siku fulani. Nani ananielewa? Anasema kila kitu kwangu ni huru. Anasema kila mtu anayo elimu ya ujuzi wa mabaya na mazuri vyakula, lakini elimu hufanya nini? Kuleta kiburi. Kwa mfano mimi nikijua kwamba kutokula vyakula fulani hakunishushi chochote na kuniongezea mbele za Kristo, naweza nikawa nakula mbele za watu kwa kiburi. Yule jamaa anaenda, yule jamaa kwa vitu vile anaenda kufa na mkufuru Mungu na nini. Mimi nikawa na kama na kiburi fulani kwa sababu najua hakuna haitanifanya kitu chochote. Hujai kuona watu wanacheza na nyoka kwa sababu tu wanajua kucheza na nyoka wanakuwa na viburi.
Anafikiri kucheza na nyoka anaona kiburi, anajionyesha mimi na wewe. Au anakuwa na kiburi cha kuruka sarakasi. Kwa sababu ana misuli ana nini? Hapana. Kama kwa vile una misuli ya kiroho, kwa vile nina misuli ya kiroho, isitupe kiburi tukawakwaza walio wanyonge wanaogopa kula vyakula vyote. Lakini tulihubiri vizuri. Okay, kwa kiasi chake. Leo tunakuja kwenye somo jingine sumbufu kweli kweli, mlielewe. Kwa sababu kuna makanisa yamejengwa juu yake. Wayahudi wote wako hapo. Watu wa Jumamosi wote wako hapo. Ninafundisha somo la sikukuu na Sabato. Kushika sikukuu na Sabato. Kwenye Biblia kuna siku nyingi. Moja wapo ni Sabato ya kila Jumamosi, lakini kulikuwa kuna Sabato za miaka 7, kulikuwa kuna Sabato za wiki 49, miaka 49 ambayo miaka 49 ya Sabato ndani ya Sabato. Kwa kuna na sikukuu labda siku za vibanda na nini, tukusagusa hizo na nini. Leo hizi mbadilisho majina zinaitwa sikukuu za makambi na nini. Na mtu hata hizi sikukuu za Pasaka na Christmas na nini. Ikaone kuna watu wanadhani kwamba anaweza sihangaike na wokovu. Anaweza sihangaike na kumpendeza Mungu, labda kuishi maisha yampendeza Mungu ndani ya familia yake, kama ni mama kalea watoto wake, kama ni baba katunza familia yake. Hivyo vyote visimsumbue, lakini akahangaika na kula na kushika siku. Kitu ambacho hakimuongezei kitu wala hakimpunguzii kitu. Nani ananielewa? Kwa hiyo tuende katika hoja kadhaa, zilikuwa nifikiri ni chache lakini ni nyingi, na tuombeane neema, nguvu sio nyingi sana, lakini tutafika huko. Hoja ya kwanza tunaona tuko tunaangalia hoja kwamba Yesu katika amri alizoziondosha Yesu Kristo aliondosha Sabato na sikukuu. Na nitangulia kusema akisema aliondosha hajakwambia kwamba basi usiwe na siku ya kukusanyika. Anasema msiache kukusanyika. Waebrania 10:25 anasema lazima tukusanyike katika jina la Yesu Kristo. Lakini siwaambii kwamba mkusanyike Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu, mkusanyike siku yote ile au siku zote zile, na sio siku moja. Lakini kwa kadiri inavyowezekana. Kuna watu wengine wanasema, kuna mtu mwingine anakuambia si Sabato imeondoka ndio, lakini hataki kwenda kanisani. Huo nao ni uovu mwingine. Ni unafiki. Yaani anatafuta tu kitu cha kuhararisha kukutanika kwa Bwana. Sasa niseme kuliko kukaa usiende kanisani ukaamini sawa sawa kabisa kwamba Mungu Yesu Kristo aliondosha Sabato. Bora uende siku ya Sabato kuliko kukaa hivi hivi. Bora uende ukakusanyike siku ya Sabato hata uiamini, lakini kuliko kukaa kwa kutokuikusanyika. Lakini kuishika Sabato Yesu alikuondosha. Mtayamu. Ngoja nianze na hoja ndogo nyepesi nyepesi kidogo. Yesu alipokuwa, hoja ya kwanza nasema Yesu hoja ya kwanza alifundisha amri zote isipokuwa Sabato. Ngoja nikwambie. Unaweza kusema hivyo au unaweza kusema Yesu alirejelea amri za Mungu kutoa Sabato. Unaweza kusema ina maana gani? Hem, tutangulie twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 18. Hem, sikia. Luka 18. Twende haraka, ukigusa Sabato ujue kwamba ndo kuna dini zimejengwa juu ya hapo. Dini hazijengwa juu ya Kristo, zimejengwa juu ya siku. Kabisa. Watazunguka nyuma wakwambie sisi tunamwamini fulani, lakini kiukweli nenda. Unajua unaweza ukaficha vyovyote, lakini huwezi ukalificha neno la Mungu. Hutajificha dhidi yake. Sema neno la Mungu ni kali, ni upanga unaokata kuwili, naweza kugawanya nafsi na mafuta. Na mifupa. Linaweza likakugundulisha kwamba uko hapo, umesimama hapo, unaamini hiki. Hata ukisema hiki sikiamini, neno la Mungu linasema nimekugundua una ndicho unachoamini. Hem, twende katika kitabu cha nimesema nini? Luka 18, hem twende haraka. Yesu alipokuwa niko naangalia hoja inayosema hoja ya kwanza kuonyesha kwamba Yesu aliondosha Sabato. Alirudia rudia zile amri. Alizirudia, lakini katika kuzitaja hakuwahi kusema na ile ya Sabato. Unaweza kusema alitaja zote. Luka 18 tusome ule mstari wa 20. Luka 18:20 anasema hivi.
Kwanza 18 anasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu." Tulishaeleza maana yake ni Mathayo wakati tunafundisha hiyo habari. Mathayo 19 mwisho. Yesu anaendelea kusema wazijua amri. Alitaka kumwambia bwana, wewe unataka kuishi uzima wa milele. Si unazijua amri? Anaanza kuzitaja. Usizini. Yesu anaikazia kwamba ishike hiyo. Yesu alikuwa amemwambia kwamba hii uishike au usiishike. Alisema ishike, si ndio? Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Yaani zile amri zote baada ya Sabato amezitaja zote. Sawa? Haya. Akasema hayo yote nimeyashika. Okay, tunaona kwamba Yesu Kristo anazikazia hizo, anamkumbusha kuzishika. Je, amesema na Sabato, amesema ishike Sabato? Hapana. Hem, tuende kwenye Mathayo, tulikuwa kwenye Luka, rudi kushoto Luka Marko, njoo kwenye Mathayo usichoke, Mathayo 22, Mathayo 22 mstari ule wa sasa tulikuwa huko muda mrefu, muda mfupi uliopita, kwa hiyo tunapakumbuka. Mathayo 22 tuanzie mstari ule wa 36 mpaka 40. Anasema hivi: Mwalimu, katika Torati ni ipi amri iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana na hayo na hiyo nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Zile amri za Mungu za mwanzo anasema sikia Israeli, mpende Bwana Mungu wako na nini na nini na nini na nini. Anazirudia kama alivyokuwa ametoka kurudia zile nyingine. Humu kaweka na Sabato. Mpaka sasa hatumuona anawaambia shika Sabato. Alianza na za mwisho akaja na hizi za mwanzo, hapa katikati kwenye amri ya nne ya Sabato akaiondoa, akawa haisemi. Unaweza kusema twende kwenye Mathayo 4:10. Mathayo 4:10. Mathayo 4:10 anasema alipokuwa anajaribiwa na shetani, Mathayo 4:10 anasema hivi. Mathayo 4:10 anasema hivi. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapa yuko anarudia ile sheria inayosema usiabudu miungu mingine na masanamu. Hakuna amri katika zile 10 ambayo haijaguswa ukitoa amri ya Sabato. Unaweza kuniambia kwamba Yesu alikuwa na tabia ya kusahau, hakumbuki amri zake zote, hii ameacha kwa sababu amesahau? Hapana. Hakutaka kuiweka kwa sababu haikuingia. Huku kote kazigusa zote. Huku juu na chini kazirudia kuabudu, alikuwa anazitamka upya na katika zaidi kuzitenda zaidi kuziishi kuliko kuziorodhesha. Lakini katika orodha hatuoni kwamba shika sijui Sabato na nini, hajaiweka. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza. Yesu tunamuona bila kutamka waziwazi yuko anaiondosha kwa kuto kuirudia. Unaweza kusema labda alisahau. All right. Wanadamu wanamwamini Mungu kwamba anaweza kasahau. Mungu asahau jamani. Sasa twende hoja ya pili inasema Yesu aliuawa kwa kuivunja Sabato. Miongoni mwa vitu vilivyomuua Yesu, vitu viwili vikubwa walivyomshutumu navyo: kujiita mwana wa Mungu, kosa lake ambalo sio lake, la ujinga wao, la pili kuivunja Sabato. Hebu niambie kitu kingine ambacho walimshutumu kwacho. Kingine walianza kumzushia kuhusu kwamba alisema atalivunja hekalu. Hivi kusema kwamba nitalivunja hekalu ni kitu cha kumuua mtu? Kabisa kwamba huyo amenuia ile hekalu anataka kulivunja, hebu muue. Hapana. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 ambao ndio kumbukumbu la kumbukumbu. Sitaji kwenda huko kwa sababu ni vitu tunavyojua. Kutoka 20 tulishaisoma. Mungu ameelekeza Sabato. Ishike Sabato yangu. Na akaweka, na tuliona kwenye Agano la Kale kuna kijana, tuliona kwenye kitabu cha Hesabu. Kuna kijana Hesabu 15 ambaye alionekana anakusanya kuni siku ya Sabato akauawa pale pale. Alianza kwanza akawekwa ndani, baadaye akauawa. Lakini anapokuja kwenye Agano Jipya unaona kwamba sasa inafika ukomo wake. Ngoja niulize, Yesu anasema msidhani nimekuja kutengoa torati. Sikuiondoa, na amezitaja ambazo anazitaka, bali kuitimiliza. Kutimiliza kama zile amri zinazotengeneza torati. Kwa sababu ndio sehemu kubwa ya torati zile amri 10. Kama zote zingebaki vile vile angekuwa amekuja kutimiliza kitu gani? Maana zilikuwa zinamepungua kitu fulani au zimezidi kitu fulani, kitu kilichozidi ni nini? Ni sabato akaitoa. Kitu kilichopungua ni nini? Ni dhambi za kwenye nafsi. Kwamba mtu anatamani kwa macho yake na moyo wake akapakazia. Kwa hiyo palipopungua alipajazia, palipozidi akapakata. Na ndio sababu hairudii kwenye orodha zake. Hebu nitafutie sehemu yote ile ambapo anakuambia Yesu alikuwa anakutana nao siku ya Sabato. Alikuwa anakutana nao siku ya Sabato kwa sababu ndiko alikuwa wanakusanyika Wayahudi wote. Anasema mimi sikuhubiri, nilikuwa nimeenda, hata Paulo alikuwa anaenda huko kule ambapo wale watu wanakusanyika. So usingeweza kuwakuta nyumbani. Unawakuta kule kwenye ibada. Kabisa. Twende kwenye hoja ya pili sasa. Kwa hiyo hata kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Hebu tuende katika kitabu cha Mwanzo. Sina muda. Mwanzo mlango wa pili. Kwenye uumbaji wa Mungu, mlango wa pili mstari wa pili, Biblia inasema Mungu akapumzika. Huo ni mstari wanaopenda sana. Mungu akapumzika na sisi inabidi tupumzike. Ni Mwanzo mlango wa pili mstari wa pili. Kwa hiyo tumeona sikufungua nimewasomea tu Kutoka 20 Mungu alipoelekeza Sabato, hiyo ni baadaye kidogo, lakini mwanzo kabisa nyuma Mungu alipomaliza kuumba siku ya sita, siku ya saba akapumzika. Watu wanakuambia tunaishika hivyo. Lakini tuna maagano mawili. Kwa nini mara ya kwanza Mungu anaanzisha agano la kale akiwa Mungu Baba hakutumia utambulisho wa Kristo? Mara ya pili anaanzisha agano jipya kwa kutumia utambulisho wa Kristo. Je, kulikuwa kuna sababu gani ya kumleta Mungu kuleta agano yani kuja tena kwenye agano lile lile? Maana yake kuna kitu kimtoa Mungu mbinguni kuja kutengeneza kilichopungua. Ndiyo sio? Ndio agano jipya. Ndiyo Mungu alipumzika kwenye agano la kale. Je, kwenye agano jipya akapumzika? Hem, twende. Twende katika Yohana mlango wa 5. Twende haraka kidogo. Unasema sasa mimi ili somo linanihusu nini? Linakuhusu wewe. Kwanza sehemu kubwa watu wa Jumamosi. Na nyakati zinakuja, sio leo tu, zitakuja. Watu wa Jumamosi watakukatisha tamaa, watakupanikisha, watakushambulia, na kwa sababu Wakristo hawajui neno wanakaa muda wote kama madigidigi wanafukuzwa fukuzwa na majitu ya Jumamosi. Kwa kutokujua maandiko tu. Jua kweli. Anasema nanyi mtajua kweli na ile kweli itawafanya nini? Itawafanya huru. Nimesema nini Yohana? Yohana 4. Nani yuko pamoja na mimi? Mbona kama mnaangalia kwingine? Yohana 4. Jamani tuhubiri wote pamoja. Nilishatoa mfano hivi. Ulishasikia kipindi kinasikia kuna kombe la dunia. Ulishasikia kuna wachezaji wanacheza peke yao bila washabiki. Ule mpira upo. Vile vile hakuna mhubiri bila wahubiriwa. Kwa hiyo tunafanya kazi moja. Na wahubiri wanatakiwa washabiki wanatakiwa wengi, wahubiri wanatakiwa wawe wengi kuliko mhubiri. Yohana 5 mstari ule wa 16 18. Hebu niambie mtu taanzaje kupinga maandiko kama haya? Wanaanza kuyapinga jamani. Utapingaje maneno kama haya? Nakwambia umesema mwenyewe. Nimesema mwenyewe kukusomea Yohana 5:16 mpaka 18. Nimesema mwenyewe kweli? Kweli? Yohana ndio kusema mwenyewe. Hem twende. Yohana anasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi. Kuudhi lugha ya Biblia ni kutesa. Yesu kumsurubu surubu kwa matendo na maneno ya matusi. Anasema kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa nami ninatenda kazi. Wakati wa Yesu akiwepo duniani, kwenye agano la Yesu Kristo alikuja kulifundisha, Baba amepumzika au yuko kazini? Wanakuambia Mungu alipumzika. Okay. Hilo ni agano la Ibrahimu. Hilo ni agano la Adamu, lilikuwa dhaifu. Agano lako na mimi, baba yuko kazini siku ya Jumamosi. Na ile ilikuwa ni lugha ya picha. Hivi nadhani Mungu atapumzika? Kwani Mungu anachoka?
Hapana.
Lakini Mkristo anaenda na danganywa kirahisi. Anasema baba yangu yuko kazini hata sasa. Hii saa mnayo nitukana, mnasema nimetenda matendo mabaya siku ya Jumamosi na nini? Mnasema nimevunja sabato kwa kufanya vitu, baba yangu yuko kazini. Sasa kati ya huu mstari baba yangu yuko kazini na ule mstari kwamba Yesu Kristo, kwamba Mungu alipumzika siku ya saba. Upi unamhusu Mkristo wa leo? Ule wa agano la kale au agano jipya? Tuseme wote. Unaomhusu Mkristo ni agano jipya kwa sababu ndio agano la Mkristo. Yes, ni agano la Kristo. Je, lile agano la kale lilikuwa limetupa? Hapana, limekuja likatengeneza msingi kujenga agano jipya, likakamilishwa na agano la Kristo. Mojawapo maeneo yaliyokamilishwa ni hayo hapa. Huku tunaona baba anatenda kazi. Huku tunaona baba amepumzika. Huku tunaona Kristo naye anatenda kazi sawa na baba. Je, sisi tunamfuata nani? Kiongozi wetu nani? Si ni Kristo?
Ndiyo.
Kristo anatenda kazi, baba anatenda kazi, tunatenda kazi. Basi. Sasa jumlisha na Kristo alipokuwa anarudia zile amri na kuzikazia nyingine na kuzitaja upya na kuzipanga upya, ile wala hajasema ishike. Alafu watu wanatoka pale. Ngoja niulize. Wayahudi walikuwa wanaabudu Sabato, walikuwa wanashika siku ya Sabato, walikuwa wanashika siku ya Sabato. Leo hii okay, hajaandikwa kwenye Biblia lakini nitakwambia wanaishika bado mpaka leo. Wanaamua kuishika wanavyojua, wanaishika vyote vile wanavyojua. Lakini je, wako kwenye mapenzi na Mungu wao kweli?
Hapana.
Hey, kitu unaona kwamba Mungu yuko anakiondosha na hao ambao unataka kujifanya kuwa kama wao wako kinyume na Mungu, unapata wapi nguvu za kufanya hicho kitu? Hao wenyewe tu waliomuua. Anachokifanya siku ya Jumamosi ndicho kinakuwa. Okay, tumalizie ule mstari wa 18. Anasema basi kwa sababu hiyo. Okay, mstari wa 17 anasema akajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Tunaona kwamba hakuna cha mapumziko hapo. Anaendelea anasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu. Kwa hiyo kosa la kwanza ni Sabato, lakini juu yake kuna kitu kingine wanamuudhi, wanamtesa au wanamsulubisha. Bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake akijifanya kuwa sawa na Mungu. Vitu viwili ndio vinamletea matatizo ya kuuawa hapa. Kuivunja Sabato, kusema baba yuko busy anafanya kazi. Mtu anayeishika Sabato kama ilivyoelezwa kwenye Agano la Kale ni chanzo, ni kipimo cha kumpinga Kristo. Anahubiri kinyume na alichohubiri Kristo, anahubiri imani yake tofauti na imani ya Kristo, na mtu yeyote anayehubiri kinyume na Kristo ni mpinga Kristo. Haijalishi anatumia Biblia, haijalishi anatumia Mwanzo na Kutoka na nini. Ukiona Kristo anasema hivi, wewe unasema hivi, ujue uko kinyume, wewe uko kwenye nguvu za mpinga Kristo. Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha tusome Luka sehemu kadhaa kadhaa. Kushoto kwa Yohana tulipokuwa tunasoma pale kuna Luka kadhaa kadhaa. Sehemu nyingi kwa kweli. Kwenye Luka alifanya makusudi. Luka mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi. Luka 6 1, Luka 6 sehemu nyingi. Luka 6 karibu yote na Luka 13. Luka 6 anasema hivi. 1 mpaka 5 anasema. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala. Huyu mtu alikuwa ndo ameshaishika Sabato kwa matendo hayo. Unaona anaendelea na shughuli zake. Wakiapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lililo lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata lile alilofanya Daudi? Anasema tatizo hamjui, hamjasoma maandiko. Mnaenda tu Kwa maelekezo mnasoma vitabu vya Ellen White, hamjasoma andiko. Kimsingi ndio maana yake, ndio jibu la hili swali. Anasema je, aliyolifanya Daudi alipokuwa na njaa yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitoa mikate ile ya onyesho akaila akawapa na hao wenzao ambao ni si halali kuila isipokuwa kwa makuhani peke yao, akawaambia mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yaani Kristo akija akaongea vitu ambavyo vimepingana na Sabato yenu, mjue kwamba Bwana ndo kaongea. Msianze kutafuta sababu nyingine au maelekezo tofauti. Bwana ameshasema. Mwana Adamu ndio Bwana wa Sabato. Wewe niulize, kwenye kinywa cha Mkristo cha Msabato wa Jumamosi ndio kipimo kikubwa kwa sababu ndio tunawajua. Wayahudi hatuwajui, hatujaona nao sana. Lakini mimi nafuatilia habari zao. Kwenye kinywa cha Msabato wa Jumamosi, kati ya Sabato na Kristo ni kipi kinatamkwa zaidi sana kwenye imani zake? Wazi wazi. Wazi wazi. Jamani, kwa makini. Bora wewe waamini ni mara mia uanguke katika dhambi ya uasherati, zote ni dhambi. Angalau una sehemu ya kujitetea kwamba mwili umekushinda. Lakini huu ni ukaidi huu. Ni ukaidi wa moja kwa moja. Yaani ni ukaidi tu. Hivi kwa mfano mtu aende aibe maembe au machungwa au matunda au chakula au aende aibe nyama. Aseme nilikuwa sijala nyama wiki mbili wiki tatu mfululizo. Huyo mtu na huyo anayekaidi kuivunja Sabato zote ni dhambi, utaniambia zinalingana? Hapana, hii ni ukaidi. Anasema ni dhambi ya kiburi, ni dhambi ya uasi ambayo ni kubwa sawasawa na dhambi ya nini? Ya ushirikina. Ni vipimo vya dhambi za kubwa kubwa hizo. Na hawa watu hawakuwa salama kabisa. Hao walikuwa sio wadhambi wa kawaida. Ndio sababu Yesu Kristo hakutengeneza nao wakati wote ule. Hao waliokuwa wanasimamia hivi vitu. Nani ananielewa kitu? Sio kazi rahisi sana kuchimba maandiko kama haya. Mniombee tu wakati mwingine. Na mjiombee kusudi yaweze kuwatengeneza na wewe na mimi. Tulikuwa kwenye Luka 6. Anakumbusha kwamba Bwana ndiye Yesu Kristo ni muhimu kuliko Sabato. Ngoja niulize, ukienda kwa Mkatoliki, kwenye kinywa cha Mkatoliki, kati ya Yesu na Maria, nani ni mkubwa kwenye kinywa chao? Maria. Nakwambia. Aya, nenda kwa mrokore, kati ya Roho Mtakatifu na Kristo nani mkubwa kwao kwenye kinywa chao? Roho Mtakatifu. Of course, Mungu ni mmoja ndio, lakini Kristo yuko juu. Na neno jina jingine la Kristo ni neno la Mungu. Kwa hiyo hata ukitoka sema Roho Mtakatifu Roho ni kweli unasema habari za Mungu, lakini umebadilisha mambo. Haya, ngoja niwaambieni. Ni kitu gani hapa tulipo hapa kwenye hili kanisa lenu dogo hili ambacho tunakipa uzito kuliko Kristo na maneno yake? Hakipo, si ndio? Je, ni komunio? Je, ni sadaka? Je, ni Roho Mtakatifu huyo hata kama ni Mungu huyo huyo? Je, ni nani? Je, ni sikukuu ni nini? Hapana. Ndio sababu tunamwabudu Kristo wa kweli.
Amina.
Nani ananielewa?
Amina.
Yes. Lazima upime ujue nimesimama wapi. Ni lazima uangalie, anasema zipime njia zenu. Ujue unatembea kwenye njia sahihi au sio sahihi. Kwa sababu wewe sio mfu, wewe ni mwenye, anasema mimi ni Mungu wa walio hai sio Mungu wa wafu. Wewe ni Mungu aliye hai, Mungu ni Mungu walio hai, wanaweza kujua wako kwenye njia sahihi au sio sahihi. Mfu ukienda kwa mtupa barabarani pale katikati ya magari, magari yatafika hata yasema hapa magari yanapita ngoja nikae pembeni, hapana. Atakaa mle mle magari ndio yataanza kutafuta njia zake. Sasa wewe sio mfu. Lazima ujijue njia zako ziko wapi. Ujue unamwabudu Mungu wa namna gani. Amen. Tuko wote. Luka 6:6 anasema ikawa siku ya Sabato nyingine. Hivi hebu jiulize kwa nini Yesu alikuwa anaitafuta siku ya Sabato ndio anafanya vitu vingine vyovyote vile. Na kwenye Luka 13 sina muda wa kwenda huko wakati naitafuta Luka 6:6. Alienda akamponya mwanamke, akasema ni mwana wa Ibrahimu aliyekuwa amepindwa na shetani kwa miaka 18. Yule mwenye hekalu akamwambia kuna siku sita Kufanya kazi. Njoni mkaponywe siku, lakini siku ya saba iheshimuni, siku ya Sabato ishike Sabato ni muhimu kuliko huyu Kristo wenu huyu. Hivi jamani, mtu anayekuambia kuna Kristo, kuna na Sabato, nenda mkaiheshimu Sabato kwanza alafu siku nyingine ndio mpate muda wa kwenda kwa Kristo. Huyo Kristo ni muhimu kwao. Lakini Yesu Kristo anasema mimi ndio Bwana wa Sabato. Hey. Kwa nini mtu utoke hapa uanze kudanganywa na watu wanaoingiza kwenye na kuingiza katika upotevu? Wakitumia maneno hayo hayo yanaitwa maneno ya Mungu. Wakitumia maneno yanaitwa maneno ya Mungu. Wanatumia Roho Mtakatifu, wanatumia Sabato. Wengine wanatumia visivyo hata Mariamu, mama ya Yesu katika mwili. Yumo kwenye Biblia lakini wanatumia hivyo sivyo. Kitu chochote ambacho kitakuwa juu ya Kristo. Na sio Kristo wa maneno, anasema si wote waniitao Bwana Bwana. Ile kusema Bwana mimi nikitokea kanisa nikwambia kuna kanisa linaitwa Church of Christ. Watu wengine wanaita Church of Christ Rejectors, wanaita kanisa la Kristo. Wanamshika Kristo wa mdomoni, sio Kristo wa neno, wamepotoka vile vile. Vile vile. Sio kusema Bwana Bwana. Na wala sio kusema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hapana. Je, unayatenda yale ya Roho Mtakatifu? Unayaamini yale ya Roho Mtakatifu? Anakuambia Roho Mtakatifu yuko pale amevaa kama kahaba. Huyo Roho Mtakatifu anakaa kwenye katikati ya makahaba. No, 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 no. Yuko pale ni mchungaji mwanamke. Mungu amesema si wapi wanawake ruhusa ya kufundisha. Sio kuhubiri injili mtaani, kufundisha kwenye madhabahu. Anakuambia niko na Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu unamsingizia, sio una roho mwingine. Mungu hadanganywi. Unaweza kumdanganya, unaweza kumhadaa mwanadamu. Unaweza kumtwist mwanadamu, lakini Mungu atabaki kuwa mwenye kufahamu na kujua yote. Anajua hata nia zetu tusizozitamka. Mungu anajua hata mipango yako ya baadaye ambayo hujaipanga. Mungu ndio sababu akamkataa Esau akijua kwamba Esau atafika sehemu fulani awe mwana wa upinzani. Of course Esau aliokoka. Wengine wanaamini. Na mimi naamini. Hata Ishmaeli. Lakini hakuweza, Esau alikuwa mtoto wa kwanza, Ishmaeli alikuwa mtoto wa kwanza, hakuweza kuweka ufalme wake kwenye au njia yake ya wokovu kwenye hiyo, kwa sababu alijua watakuja kuwa watarudi nyuma wale watu. Kwa hiyo watu wanataka kumficha Mungu mashauri yao ya leo wakati Mungu anajua na mashauri yao ya baadaye ambayo wao hawajayajua. Amen. Hey. Kwa hiyo twende kwenye Luka 6:6 anasema hivi. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshtaki. Lakini yeye akitambua mawazo yao akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Ngoja niulize. Hapa kulikuwa kuna vitu viwili vilivyotoka kwa Mungu. Kulikuwa kuna Kristo ametoka kwa Mungu, kulikuwa kuna Sabato imetoka kwa Mungu. Ndio sio? Kipi walikuwa wanataka kipewe heshima? Je, iko tofauti na makanisa ya Jumamosi ya leo? Hii ni kitu kimoja. Watakwambia wakisoma mstari kama huu mimi nishawasikia. Watakwambia sisi hatukatai, uponye siku ya Sabato lakini heshimu Sabato sana na nini. Yaani ni namna fulani tu mbwembwe za kuzungusha zungusha mle mle, ni kama karata tatu. Mtu anakuwekea zile karata unafikiri unaona kabisa ile ya kushinda hii hapa. Ukienda unakuta sio yenyewe. Ni mbinu tu za kukuchanganya changanya. Huhitaji huendi kwa Yesu Kristo kwa mbinu. No. Huendi kwa mbinu, huendi kwa maneno ya ujanja ujanja yasiyoendana na Biblia mpaka yapate kitabu cha lesson kiyafafanue. Nenda kasome lesson namba fulani ndio inafafanua hiyo sehemu. Biblia inajifafanua yenyewe. Kuna lesson, kuna mchungaji wa Kimarekani ndo alifafanua vizuri humo hutaielewa. Ukiona mtu anakuambia mimi niwahi kusikia mtu, wewe niambie. Niwahi kusikia mtu. Anakuambia ule wokovu Bwana Kuna Mwakasege aliufafanua, inaonekana hukuelewa. Yeye alisema hivi hivi na hivi. Nikasema jamani, wokovu umefika sehemu fulani wa kusema fulani alisema. Biblia iko hapa, fungua. Kama ulioelewa, nenda kwenye Biblia waambie Yesu amesema. Yule ilikuwa ni chombo tu. Hivi gari lile VX na mashangingi yanayompeleka rais, ndio rais mwenyewe? Hapana. Mwakasege kama alitumia Biblia basi nenda katumia ile Biblia alikuwa anaisema. Yeye ameshaondoka, amekaa pembeni, yuko anakula sadaka zake ulizompa. Wewe yuko anafaidi matunda yake. Wewe unahangaika alisema hivi alisema hivi kwa sababu hakukufundisha kwa Biblia. Alisema kwa kinywa chake, ndio sababu lazima umtafute na hutampata, hawezi kujitokeza kwa sababu anajua alichokudanganya hawezi akakirudia tena. Wana kauli mbili. Leo atakuja kwambia hivi, kesha kwambia hivi. Mimi nakwambia nilishafundisha somo la Sabato wiki kadhaa zilizopita, kama miezi mitatu mitano iliyopita. Nilichokifundisha wakati ule nikienda nikakisoma na hiki vinafanana. Sasa sana tu nitakuwa ni nyongeza, lakini hoja ni moja. Ameni. Mungu atie nguvu. Tuende katika kitabu cha nenda kushoto zaidi, Marko 2:2 anasema hivi. Msichoke. Mimi mwenyewe nisichoke pia. Marko 2:2 Biblia inasema hivi. Marko mlango wa pili mstari wa pili anasema. Marko 2:2 anasema hivi. Hivi ni Marko kweli? Wakakusanyika watu wengi isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu, naona sija ngoja niangalie. Ya Marko 2:27. Anasema hivi, asante Yesu. Nilikuwa nimekupotea kabisa. Marko 2:27. Lakini kwenye Marko 2:27 anasema hivi. Akawaambia, ilikuwa ni mjadala ule wa masabato sabato. Akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Wewe niwaambieni. Kristo yuko juu. Watu wanataka kuiweka sabato juu ya Kristo, vyote kwa vile vimetoka kwa Mungu. Alafu chini ya sabato ndo anaweza kaingia Kristo. Ndivyo wanachotaka. Ndio tumekuwa tunaona sema nenda kafanya vitu vingine vyote na Kristo wenu, lakini sabato muipe heshima yake. Huyu Kristo mnaweza mkacheza cheza naye huko mnavyotaka. Ndio maana yake yale maneno. Ndio ufafanuzi wake. Lakini kulingana na neno la Mungu kwenye Marko 2:27. Tuishi, naomba kalamu hapo. Naomba kalamu. Ben, lazima kalamu yako kidogo nirekebishe si. Nipe hiyo kalamu. Kalamu ya kwako. Sasa. Nisije huo mstari nikawa nimekosea tena. Niurekebishe vizuri. Sawa. Tunaona kwamba turudie ile mstari Marko 2:2. Sorry. Marko 2:27 anasema hivi, akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Kwa lugha nyingine, wao wanajaribu, sikiliza vizuri, tuwe tunafahamu Biblia ieleweke. Wao wanajaribu kuifanya sabato iwe juu ya Adam, ya mwana wa Adam. Yesu anawaambia sivyo ilivyo. Bwana ni Yesu Kristo ni Bwana wa sabato, ni juu ya sabato. Kwa hiyo msiseme kitu chochote dhidi ya Kristo kwa habari za sabato. Ndicho alichosema kule nyuma tulikotoka kwenye Luka 6:6. Si ndio? Hapa anatoka kuambia vile vile na mwanadamu yuko juu ya sabato vile vile. Wao wanataka kuipandisha juu ya Kristo, Mungu katika mwili. Lakini yeye anawaambia, akawaambia sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Hivi ukisema kwamba TV ni kwa ajili ya mtu au mtu ni kwa ajili ya TV? Sasa kati ya mtu na TV kipi kikubwa? Ni mtu, si ndio? Kwa sababu TV ni kwa ajili ya mtu. Nimetoa mfano. Ndio. Sasa unapoweka mbele ibada yako mpaka kuita na jina la dini yako ya kitu ambacho ni kidogo kuliko wewe mwenyewe, basi umekosea ibada. Yes. Ndio. Tukubaliane. Hem, niambie kama nimekosea kutafsiri Biblia.
Hujakosea.
Niko sahihi. Na tafsiri kwa maandiko. Sema tunafasiri vitu vya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Hem, tuendelee mbele. Yohana hoja ya tatu tulikuwa tunaiona bado hoja ya tatu inasema Agano Jipya linaitumia Jumapili kama siku ya ibada. Sawa, Kristo aliingia kwenye na Paulo na akina Petro walienda kwenye hiyo Sabato. Hivi ngoja nikuulize. Watu wa Yesu anakuja na wakuta watu wanaabudu kwenye siku za Sabato, ndio sio? Anataka kuwatoa kule awapeleke kwenye agano jingine ambalo sio la Sabato. Ataacha kwenda kule wanapokutanikia. Lazima atawakuta kule walikokuwa. Sasa tuone baada ya kuwa ameisha wachukua, wameitwa Wakristo, wametoka kuwa Wayahudi wa mwilini na wa kiroho. Wanakuja kuwa Wakristo, tuone je, walikuwa wanakusanyika siku za Sabato, siku za Jumamosi? Tunaona kwamba walikuwa wanaitumia siku ya Jumapili. Unaweza kusema ni nini? Tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20. Matendo ya Mitume mlango wa 20. Ndani ya Matendo ya Mitume ndipo makanisa Wakristo walianza kuitwa Wakristo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu inaitwa Antiokia kwenye mlango wa 13. Ndipo tunaanza sasa kutoka kwenye ule Uyahudi, ndipo tunaanza kuona makanisa yanaanza kutengenezwa. Ndio sio? Sasa tuone haya makanisa ya Agano Jipya yanaendelea kwenda kama huku nyuma alipokuwa Yesu Kristo anaenda kuwatafuta Wayahudi kwenye masinagogi yao na hekalu, au wana siku tofauti. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 20. Tusome mstari wa 7, anasema hata siku ya kwanza ya juma, Sabato inaitwa siku ya saba. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Leo ndo siku ya kwanza ya juma. Anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate. Hivi kuumega mkate si ni tukio la kiibada? Hii ibada ilikuwa inafanyika siku ya Jumamosi. Sasa ndio kusema kwa ametoka kufanya ibada ya Jumamosi afu wamehamia tena ya Jumapili? Hapana. Sio hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba na tunaona kwamba haya makanisa bado ni madhaifu. Ndipo tunaanza kuyaona mwanzo mwanzo, lakini yanaanza kukusanyika siku za ibada ya siku ya kwanza ya juma. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16. Twende haraka. Wakorintho wa kwanza 16. Twende haraka tumalize. Wakorintho wa kwanza 16 Biblia inasema hivi. Mstari wa pili anasema. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa pili anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 16:2 anasema hivi. Anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu wa kwenu na aweke akiba yake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Unaona kwamba tukio la kisadaka sadaka la utoaji linafanyika siku ya kwanza ya juma. Kuumega mkate unafanyika siku ya kwanza ya juma. Hayo ni makanisa ya kwanza kwanza, kanisa la Korinto, kanisa la Efeso tumetoka kuona kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 20. Halafu liko wazi. Huku Yesu Kristo ametoka kuipona. Anasema tena ni ndogo kuliko wanadamu. Sabato ni kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya Sabato. Leo hii naweza ikafika mbali. Ngoja niishie hapo. Sasa turudi kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 20. Yohana 20 pale. Tusichoke, tuko tushamaliza almost. Tumebakiza vitu vichache sana. Ana Yohana 20. Niwe niulize, ili somo linakukomboa halikukomboa? Inatakiwa likukomboe kwa sababu kesho na kesho kutwa hakuna kitu kibaya ukiwa katika. Paulo anawaambia Wagalatia kwenye mlango ule wa 3. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mlikuwa mnapiga mbio vizuri, mlikuwa mnaona vizuri, mnamcha Kristo, mnajua mambo ya Mungu, mnamwabudu Mungu, halafu haraka haraka mmegeuka mmeanza kushika Sabato. Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa unapiga mbio vizuri, unafanya nini, halafu unakutana na mtu wa Jumamosi ana mistari miwili mitatu anakuzidi wewe na wewe ukadanganyika. Na kama anaenda kukuoa sasa au kuolewa na wewe, ndio kabisa akaja na hela, utasema ah, mambo si ndo haya, Sabato sawa na hela ninazipata. Kumbe nilikuwa nimepotea mara mbili. Nilikuwa sina hela na Sabato nilikuwa nimepotea nako ukaenda. Hapana, usikubali kupotea kwa sababu umeambiwa kweli. Hii kweli ni nyingi. Kweli nyingi na sijamaliza mistari yote. Ningeimaliza ili somo la Sabato ningeweza kuhubiri hata wiki nzima. Au zaidi. Nakwambia. Mistari mingi mno. Lakini ile mikubwa inayotupa ukweli wote. Hem, tusome Yohana 20:19 anasema. Yohana 20:19. Yohana 20:19 anasema. Twende haraka. Yohana mlango wa 20. Kwanza tuanzie hata Yohana 20 mlango wa kwanza. Yohana 20 mlango wa kwanza anasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena, tunaona unajua kitu unachokiheshimu. Ngoja nikwambieni. Kuna siku ya kwanza, kuna na siku ya mwisho. Siku ya kwanza ni Jumapili, siku ya mwisho ni Jumamosi, si ndio? Mungu anataka kitu cha kwanza. Unaweza kusema limetoka kibiblia. Hapana, haijatoka kwenye mstari moja kwa moja, lakini limetoka katika tabia ya Mungu. Mungu anataka kitu chake cha kwanza. Mungu anataka mzaliwa wake wa kwanza ni Kristo. Mungu anataka malimbuko yake ya kwanza ni malimbuko. Mungu anataka siku yake ya kwanza, unaanza wiki unaanza na siku ya ibada. Yesu Kristo anafufuka siku ya kwanza ya juma. Of course anasema hata siku ya kwanza ya juma ndio Yesu anafufuka. Lakini twende kwenye mstari wa 19 tuone kilichokuwa kinafanyika pale. Wiki ya kwanza ya juma baada ya hapo. Baada ya kufufuka kwake. Mstari wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma pale walikokuwapo wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Unaona kwamba hawa watu sawa hatuoni kama alikuwa anafanya ibada. Lakini ngoja niulize, wanapokuwa wamekusanyika wanafunzi kuna nini kinakuwa kinaendelea? Si habari za Kristo. Kwa haraka haraka ni aina fulani ya ibada. Hebu kutafuta wanafunzi wa Kristo wakusanyike wafike 50 siku moja au 12. Uniambie kwamba walikuwa wamekaa tu hivi wamekuja kwenye unadhani walikuwa wanaangalia kombe la dunia? Walikuwa wanamtafakari Kristo. Ni aina fulani ya ibada hii. Lakini hatuhitaji kwenda huku, tushaona huku kwingine kote na sehemu nyingi nyingine. Sina muda kwenda huko tena. Tuende katika kulikuwa kuna amri na naomba niseme kwa nikawapeleka kwenye agano la kale hatamaliza, lakini niwaambie kilichoandikwa. So pia mengine tushahubiri. Lakini niwaambie hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi na sehemu nyingine Walawi 23:34 unaweza kaandika lakini sitaenda huko. Mungu alikuwa anawataka wafanye, kulikuwa kuna sikukuu za kumtimizia Mungu. Moja wapo zilikuwa inaitwa sikukuu za vibanda. Hata kwenye Yohana mlango wa 7, hem twende pale Yohana 7. Kwa sababu tukua Yohana 21 twende Yohana 7. Tuone walipokuwa wanaendelea kuitimiza agano la kale lakini Kristo yuko analibadilisha, yuko anawafundisha upya namna ya kwenda kwenye agano jipya. Tuende kwenye Yohana 7:8 na 7:2 anasema hivi. Usichoke, anasema hivi. Na siku ya Wayahudi sikukuu ya vibanda. Hizo sikukuu. Leo hii kuna watu wanaamini kwamba usipofanya sikukuu labda ya Christmas, usipofanya labda sikukuu ya Pasaka, na wale wenye sasa bora hizo siku za Christmas na Pasaka tutaziona kuna namna fulani Mungu anazidai kwenye agano jipya. Tutaziona kwa haraka haraka, nitafungia hapo. Lakini hizi zinaitwa siku za zamani za vibanda, zote hizo za kushika sikukuu, siku moja wapo siku ya vibanda na nini, zilikuwa zimeelezwa kwenye kitabu cha Walawi. Lakini tunaziona zinaongelewa pia kwenye Agano Jipya wakati Kristo yuko anazibadilisha. Hem twende kwenye kitabu cha Galatia. Tunaona kwamba zilikuwa ni aina fulani ya maelekezo. Twende kwenye Galatia mlango wa 4 mstari wa 9. Tusichoke. Tusichoke. Galatia 4:9 anasema hivi. Galatia 4:9 na mstari wa 10 na mpaka 11 anasema, bali sasa mkiisha kumjua Mungu, Galatia 4:9. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi sana kujulikana na Mungu. Unaona kwamba ni mambo mapya haya. Bali sasa, yani ni kitu cha wakati huu sasa. Ni ujio wa Kristo huu. Kwa nini kuyarejelea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Sikiliza mstari wa 10 anasema hivi, mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Hizo ni siku, ni mambo ya matukio ya siku siku. Hivi akisema mnashika siku, unaweza ukaanza ukashindwa kuiweka sabato kwenye hiyo orodha ambayo anaikemea. Utashindwa kuiweka kwenye hiyo orodha. Hakuna siku ambayo ungeweza kuiweka ya kwanza kama sabato. Anasema mnashika siku na miezi. Huu ni mwezi wa novena, huu ni mwezi wa Mama Bikira Maria, huu ni mwaka maalum kwa ajili ya ndizo zile ndivyo vitu ambavyo Biblia imevikataa. Jamani niseme naomba mniache nilie wakati mwingine. Leo hii watu wanaenda katika hayo mambo. Huu ni mwezi maalum, huu mwezi wa Rozari, huu ni mwezi si wa nini, mfungo wa Ramadhani, huu ni nini? Anasema mnashika siku.
Mnashika miezi, mnashika miaka, mnashika nini? Anasema hivi, nachelea isije, anasema isiwe labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Anasema haya mambo yanaweza kufanyika kwa watu wa duniani, lakini ninyi ambao mmemjua Kristo nimetaabika kwenu. Kweli mnaendelea kwenda hivyo. Nimeeleweka sijaeleweka? Sitoke hapo kwa na tashwishi. Samahani sana. Kabisa. Hem, twende katika kitabu cha tuko kwenye Galatia, nenda kulia zaidi, taruka wa Efeso, wa Filipi, ingia katika Wakolosai. Wakolosai 2 maarufu pale mstari wa 17 anasema basi mtu asiwahukumu ninyi. Basi Mungu asiwahukumu ninyi, mtu asiwahukumu ninyi kwa vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Anasema yani isitokee mtu akaanza kusema wewe unahukumiwa sabato umeichenga umefanya nini? Sihukumiwe kwa hilo. Lakini kuna watu wanahubiri kinyume, wanakuambia sabato bwana kuna kitu kingine, alikuwa anamaanisha kwamba usihukumiwe kwayo, basi ishike vizuri usije ukahukumiwa. Hicho alikuwa anamaanisha humo? Hapana. Kwa sababu anamalizia anafafanua usihukumiwe kwa nini, anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo bali mwili ni wa Kristo. Anasema badala ya kushughulika na sabato na siku na nini na nini na vyakula, shughulika na Kristo. Havisimami pamoja hivi vitu. Kristo hasimami na sabato akasimama hata siku moja. Mke wa ndoa hasimami na mchepuko akasimama pamoja. Lazima mmoja ajifiche dhidi ya mwingine. For sure. Nani mbona mnaonyesha vidole? Kuna nini hapo? Okay, tuendelee. Almost tulishamaliza. Hebu tumalizie kwa mstari mmoja. Wa mwisho kabisa. Kumbuka Warumi 14:5 na 6. Warumi mlango wa 14 wa Warumi naomba ukariri ukumbuke vizuri, huo unausoma soma ukusaidie kidogo. Unaongelea mambo mawili. Unaongelea hizo sheria za desturi ambazo Yesu Kristo aliziondosha, lakini hasa unagusa vitu viwili vinavyosumbua watu wa Jumamosi. Kushika siku na vyakula, hivyo vitu viwili. Yaani ukitaka kuwa mjumamosi mzuri kabisa ambaye hakikisha umeshika vizuri habari za siku, umeshika habari za vyakula. Hapo utakuwa hujapungukiwa. Nenda kafanya uzinifu, hawana shida sana. Wakikukamata waziwazi wanaweza kukusema sema, lakini hawatakunyang'anya cheo. Lakini wavunjie siku, wavunjie vyakula vyao. Hawa ni wapinga Kristo. Hata kama wanajua wasijue. Je, nimewatukana hapana? Naombea wokovu. Naombea Mungu awarehemu. Wajua kweli. Amina. Warumi mlango wa 14 tunasema tumalizie hapa. Warumi 14 tumalizie mlango huu. Mistari hii ndio ya mwisho, hata nadhani hatakuwa na muda tena huko. Warumi 14:5 na 6 nasema hivi. Nitasoma sehemu moja tu haraka haraka kwa sababu bado kuna mstari mwingine nilikuwa nafikiri nimemaliza. 5 na 6 nasema hivi, mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku na mwingine aona siku zote kuwa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku aadhimisha kwa Bwana, na yeye alaye anakula. Je, hivi Mungu anapoanza kusema kwamba haijalishi siku wala nini, kila mtu inategemea anavyotaka kuiadhimisha. Kuna siku unaweza kuniambia anaiongelea tofauti zaidi ya, yani akianza na habari za siku Jumamosi inakosa kuingia huko. Ndio kitu kikubwa katika mambo ya siku. Na sehemu nyingi nyingine. Lakini naomba kwa sababu uko kwenye Warumi nenda kulia kidogo, kuna sehemu chache chache za kufunga jamani, msichoke. Nilikuwa nafikiri nishamaliza, kumbe kuna mstari mmoja nimeta. Wakorintho wa kwanza 5. Wakorintho wa kwanza 5, usichoke, niko nimemaliza kabisa. Wakorintho wa kwanza 5:7 nasema hivi. Basi jisafisheni, Wakorintho wa kwanza 5:7 nasema. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo, basi na tuifanye karamu. Ukiangalia hayo maneno yanatupa kama mwito, sio sheria, lakini kama mwito wa kuifanya karamu ya Pasaka.
Hiyo inaonekana ni kama ni kitu kizuri kwa sababu sio kuabudu kama tunaiabudu siku, hapana, ni kule kumkumbuka Kristo kukombolewa kwetu. Je, sadaka je nani sabato ya Jumamosi ni kumbukumbu la kitu gani? Kwa sababu kama ni wokovu Jumamosi ya kale ilikuwa ni uhusiano wa Mungu na watu wake. Leo hii uhusiano wetu wa Mungu haupiti nje ya Kristo hata kidogo. Ukitafuta kitu kingine kinachotuunganisha na Mungu, ukatafuta siku, ukatafuta vyakula nini, umempungukia Kristo neema yake na umeanguka kutoka katika rehema ya Mungu. Lakini hii Pasaka inamsherehekea Kristo huyo huyo. Amesema tufanye karamu. Karamu ni sherehe. Siku ya Pasaka tutafanya sherehe. Unasema sasa mbona Pasaka ndio wanaweza kufanya. Krismasi je? Krismasi inakaribia, tutafanya sherehe. Unaweza kuniambia iko wapi? Hem, tuende katika kitabu cha Luka. Sasa hii ndio mwisho kabisa. Baada ya hapo tutakuwa tushamaliza, wenyewe nishachoka. Lakini nimechoka baada ya kufanya hii kazi. Nasema katika kitabu cha Luka mlango wa pili mstari wa 13 anasema hivi. Luka 2:13 anasema hivi. Mara walikuweko pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote. Kulikuwa kuna sherehe fulani kwa habari za kuzaliwa Yesu Kristo. Kama ambavyo Kristo anasema tuifanye karamu kwenye Pasaka. Je, ni sheria? Hapana. Haijatamkwa kama sheria. Ukiangalia haijakaa kisheria, sheria ni kama basi na tuifanye karamu. Mtu akisema basi tuenende, amesema basi tuende sehemu fulani, ametoa hiyo ni sheria hiyo. Ukishasikia neno basi ni kama ushauri, ni kama kukuomba. Na wewe na mimi kwa nini tuombe sana na Kristo? Mungu awabariki sana. Tunaona kwamba na hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunaleta sherehe mbinguni. Hakuna ubaya mimi na wewe tukiweza kuisherehekea vile vile. Tukishindwa Mungu hajatuambia mmekosea. Mungu abariki. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya somo la leo. Naomba Mungu likatimize makusudi yako. Kwanza likakutukuza wewe Mungu, lakini likatujenge pia, na zaidi sana Mungu likatujenge kwa ajili ya faida. Kwanza faida yako wewe mwenyewe Mungu, tuwe wana wako wa kweli, wanaokutii, wanaokusikia. Lakini Mungu ukawe baba yetu pia. Tukikuomba samaki ukatupe samaki, tukikuomba mkate ukatupe mkate, mfalme wa falme. Tukiomba chochote na hata ambavyo hatujakuomba Mungu, Roho Mtakatifu ukatupatie na kutujalia, ukatupe afya, ukaambatane na watu wako wanapokusanya, wanapotawanyika. Tunakushukuru Jehova, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea yote. Amen.